Hallelujah.
Yes. Hustle za wazito tukiwa watoi.
Hustle za juniors.
Si ndio tukiwa watoi.
Wakati tulikuwa majunior.
Hustle yako ilikuwa gani bana?
Hustle yetu ilikuwa kuiba maembe.
Maembe. Ai, wacha.
Kwa wizi wa maembe.
Sisi unajua tulikuwa tunafanya aje? Tunabebania gunia ya avocado.
Unaenda kuuza.
Unangojea mwenyewe ameweka chini, unaihamisha unaipeleka kwa shamba yenu. Unamuuzia, unamwambia umetoa. Unaona kwa hii mti hii tu. Ndio tumetoa kwa hiyo mti hapo.
Si mnakumbuka mabest ile hustle yetu.
Alafu unalipa mtu mwingine.
Na wizi wa maembe saa 12 ya jioni.
Unalipa mtu mwingine anabeba hiyo gunia. Kufika huko mbele, wewe shauri yako.
Kazia.
Unakamatika.
Hivi.
Alafu unapelekwa kwa clan mbaye. Hiyo. Aya, aya. Heri hata kupelekwa kwa polisi.
Ah, my friend, umenikumbusha. In fact, hiyo hustle yetu ya maembe.
Ha?
Shida yake ilikuwa hii moja.
Eh.
Mwalimu amefuata rumors kutoka kwa village.
Yeah.
Amesikia ati nyinyi mumeenda hustle jana jioni.
Yeah.
Actually, what we did is we went for the hustle in the evening, one time in the evening.
Yeah. Yeah.
Tukaenda hustle yetu, tukaenda tukaiba maembe.
Yeah.
Kumbe accident ilikuwa tumeenda kuiba kwa mwalimu.
Wacha tu.
Deputy, na alikuwa madam. Tumepiga hustle yetu vizuri, tumeiba maembe vizuri, tukaweka kwa gunia.
Ndio.
Na kama tunatoka tukapatikana. Lakini huyu jamaa mwenye alitupata akatuachilia.
Ndio.
But sasa akaenda kuripoti. Kumbe hiyo miembe yenyewe ilikuwa ya madam na madam deputy principal, my friend.
Ndio mwalimu huko. Wacha tu.
Kiboko next day ilikuwa either uaje shule.
Hapo ndio unaombea mwalimu akufe kwa. Anamwambia, hey, wacha tu.
Na, those early times kiboko ilikuwa inawaka.
Unamwombea hata agongwe na gari. Wacha tu.
Kiboko was serious, not like nowadays.
By the way, siku hizi tunabembeleza walimu bwana.
Kiboko is like students in negotiating with the teacher.
Tunabembeleza wanafunzi bwana. Hey.
Kiboko ilikuwa haki ya mwalimu kukupiga kiboko venye anataka.
Si ndio?
Ana extend mpaka hata anaweza kukuwekea balance.
Yeah. Si ndio?
Akupige kesho.
Si ndio? Lakini siku hizi wacha tu.
Jana na siku hizi.
Hustle wengine bwana.
Jana na siku hizi.
Sasa hii tunapeana warning ama mnadhani hatujui? Wale walikuwa na hustle ya kuibia wazazi wao 50 tunawajua.
Ati hustle yako ni kutafuta mzazi kama ame misplace hiyo chwani, wewe unapita nayo.
Si ndio? Unapita nayo.
Punda hii.
Tunakujua. Heri sisi tulikuwa tunaiba maembe bwana na maavocado.
Unafikiria ni hustle ina
Kwenda wewe.
Sisi tulikuwa tuna hustle tu maembe usiku usiku.
Si ndio?
Ma 6 ma 7.
Saa ingine unaangukia kwa mwembe wenyewe, unavunjika mguu. Na unaamuka shule ukienda.
Ama mwenye mwembe anawakuta na ako na pea.
Sasa mistake ni ile, eh? Unajua mistake ilikuwa gani? Ile mume sneak ukiwa high school, uvuke, alafu uvunjikie mguu huko, unawachwa huko. Kwani huwezi hata na kilema. You walk carelessly, my friend.
Yes.
Be careful.
Shauri yako.
Ukisneak unarudi shule ukiwa fit. Ukivunjika mguu unakuja kuvunjikia shule.
Otherwise, if you can't walk and it's almost getting past time, how can we help you?
Yes, ndio. Unawachwa.
Pambana na hali yako kasia wewe.
Si ndio? Si ndio?